Kuna mambo mengi mtazamaji wa Bongo Power TV huenda huyafahamu, lakini wacha nikufahamishe siku ya leo kuhusiana na mdudu mende, mdudu ambao wengi tumekuwa tukizoea kukutana naye maeneo ya majumbani kwetu, maofisini, wakati mwingine katika maeneo mbalimbali tumekuwa tukikutana na mdudu huyu. Lakini kuna mambo ya ajabu ambayo huenda huyafahamu kuhusiana na mdudu mende, na leo kupitia Bongo Power TV nataka nikufahamishe. Kwanza moja, mdudu mende anaweza kuishi zaidi ya mwezi mmoja bila ya kula chakula chochote. Wana uwezo wa kuishi katika mazingira magumu. Aina moja ya jina la Eoslobius poscos wanaweza kuishi mwaka mmoja kwa kunywa maji pekee. Hii ni aina ya mende. Lakini mende ni mdudu anayeweza kuishi wiki 2 bila kunywa maji. Lakini tatu, wakati moyo wa mwanadamu ukiwa wenye chemba nne, mende ana moyo mmoja wenye chemba 13. Baadhi ya mende wa kike hawahitaji wanaume kuweza kuzalisha mayai, hupandana wao kwa wao na kutaga mayai katika kipindi chote cha maisha yao. Mende huyu ana uwezo wa kukaa kwa zaidi ya dakika 40 bila kupumua, jambo ambalo sijui kwa binadamu kama linawezekana. Lakini mende ana uwezo wa kuishi zaidi ya wiki 2 akiwa amekatwa kichwa. Hii ni moja kati ya maajabu haya ya mende. Lakini mende huyu ana uwezo wa zaidi ya mara 15 ya binadamu wa kuzuia miale mikali ya nyuklia isimdhuru na kubaki hai. Mende ni mdudu asiye na mapafu. Ana uwezo wa kuruka maili 3 kwa saa. Badala ya kuwachukia wanasayansi, huwafurahia sana kwa kuwatumia kwa manufaa ya binadamu. Mwaka 1999 mende walitumiwa na Profesa Robert Full katika chuo kikuu cha California, Berkeley kumpa wazo la kuunda roboti ya miguu sita iliyosonga upesi na kwa urahisi zaidi. Lakini mende wanatumiwa pia katika matibabu. Wanasayansi kwa miaka mingi wamekuwa wakishangazwa na uwezo wa mende wa kukaa muda mrefu maeneo yenye sumu na uchafu bila kuhudhurika, na wamegundua kwamba huwa wanatoa kemikali za kupigana na sumu. Leo katika hospitali ya Uchina, cream inayotengenezwa kwa kutumia unga wa mende wasiosagwa hutumiwa kutibu vidonda vya moto na pia humezwa katika kutibu vidonda vya tumbo. Hayo ni machache tu kuhusiana na mende. Unaweza ukashare na watu wengine, lakini usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kuhabarika katika taarifa mbalimbali ambazo nakujuza. Huyu ni mende tu ambaye nimeona leo nikujuze mtazamaji wa Bongo Power TV. Asante kwa kutizama Bongo Power TV.